Yale ambayo yameibuka jana. Jana ilikuwa ni siku yenye mchaka mchaka kidogo kwa sababu ya uwepo wa matukio wa tukio lile ama mrejesho wa lile tukio la yule binti ambaye alidhalilishwa na watu wengi walikuwa wakisubiri kuona mwendelezo wake baada ya jana juzi kuibuka kwa interview moja ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni ikionyesha RPC wa Dodoma akilizungumzia tukio hilo.
Ilikuwa na mambo mengi mengi.
Na baada ya hapo ndo nadhani jana ndo ikafufuka upya tena ikaanza. Na asubuhi tu mapema tukaona taarifa ya jeshi la polisi ya kumhamisha RPC wa Dodoma kwenda makao makuu. Lakini pia nje ya hapo tukaona ikijaribu kueleza alichokizungumza kwenye yale mahojiano ambayo alifanya na mwandishi wa habari kuhusiana na tukio hilo. Baadaye mwendelezo wake tukaona wale vijana wanne kati ya sita ambao wanatafutwa wakiwa wako mikononi mwa polisi wakipelekwa mahakamani. Na ukipita kwenye mitandao, kwa mfano mtandao wa East Africa TV na radio, utakutana na picha na video za vijana hao wakiwa wanafikishwa mahakamani. Umesema yapo maswali ya kujadili kutoka jana, tukaona watu mbalimbali wakatoa maoni pia, na miongoni mwa waliozungumzia tukio hilo na kujaribu kuhoji baadhi ya mambo ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia wapo wengine nimeona UWT wamepongeza kwa hatua ya kufikishwa mahakamani, Wizara ya Mambo ya Ndani
UWT wenyewe kwanza mara ya kwanza walitoa tamko. Walikemea.
kemea. Lakini asubuhi na mapema kabla hata ya ile barua ya jeshi la polisi niliona andiko la Waziri Gwajima Dorothy mwenye dhamana ya wizara hiyo akijaribu kuwatuliza wananchi na kuwaambia haki lazima itatendeka, kwa hiyo watu wawe watulivu na ionekane ikitendeka ni jambo lingine, na akasisitiza kwamba itatendeka na watu wataona.
Haki kutendeka ni moja. That's what we want.
Lakini baada ya hapo ndio ikatoka ile taarifa ya jeshi la polisi, na ni jeshi la polisi ina maswali yake pia ya kujadili ile barua, sababu kuna mambo ambayo bado hayakuwekwa bayana sana.
Yes. Sasa mida fulani ilikuwepo posti moja hivi ilikuwa ina logo ya UWT. Niliona ilipostiwa kwa wabunge mbalimbali, yani wabunge mbalimbali akiwemo Lugangira. Ngoja nione kama nitaipata. Walikuwa wanataka, wanasema haki, haki kwa ajili ya binti, haki kwa ajili ya binti. Yes, hii hapa ilikuwa ni tamko la wabunge wanawake wa UWT ambapo walisema wabunge wanawake wanalipongeza jeshi la polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi kwa hatua za awali za kumwondoa RPC Dodoma, na tunataka haki itendeke kwa binti aliyebakwa na kulawitiwa na wahusika wote wafikishwe mahakamani haraka, akiwemo aliyetuhumiwa kuwatuma askari hao. Umeona? Sasa ziko taarifa nyingi, lakini pia hizo taarifa nyingi zimeibua maswali mengi.
Ndio mengi pia.
Natamani niwasomee maswali ya watu wote maarufu,
Soma moja moja.
Soma, soma, soma.
lakini sasa LHRC ni kama wameyakusanya afu wanajiuliza.
Ya watu kila mtu alikuwa anauliza ya kwake, wamewakusanya ameuliza.
Ni LHRC wanajiuliza, na unaweza pia ukajiuliza kwa sauti maswali haya haya. Sawa, swali la kwanza LHRC wanajiuliza, taarifa zipi ni sahihi kutoka jeshi la polisi makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi wa mikoa Dar es Salaam na Dodoma? Swali hili lishawahi kutolea maoni Mtei,
Tulizungumza hapa nakumbuka kwamba kwenye issue kama hii tupate champion mmoja ambaye yeye akizungumza tunamwamini wote na kila mtu anapita kwenye kauli yake.
kwamba huenda kwenye hili chanzo kiwe kimoja, na si kwamba wenyewe hatuamini, lakini tulichokuwa tumekitazama mbele ilikuwa ni kuchanganyana mambo.
Kuchanganyana mambo ndio, na kitu ambacho kimetokea juzi.
Anaulizwa huyu kajibu, ndio hichi kimetokea.
Kwa sababu hata kusoma barua ya polisi jana anasema taarifa ya kuaminika ichukuliwe ile ya jeshi la polisi makao makuu.
Sasa kwa nini tena nani yako tena
Sasa kwa nini RPC pia alizungumza? Maana alikuwa na uwezo wa kuzungumza, na ni kweli tukio limetokea Dodoma na akihojiwa hawezi kukataa kuzungumza. Sasa ilitakiwa tayari wameshapanga kwamba sikiliza, kwa sababu issue hii ina interest ya jamii nzima, tuliachie jeshi la polisi makao makuu walizungumze.
ndio wanalizungumza?
Wanalizungumza. Lakini kama kila mtu alikuwa na nafasi ya kuzungumza, ndo hayo ambayo yametokea. Mtu anaongea hiki, huyu anarudi anaongea hiki. Swali lingine ili tushalijibu hilo.
Ushajibu.
Nadhani sasa hivi imebakia, nadhani sasa hivi tunasikiliza jeshi la polisi.
Tumeshatafutia mwafaka. Baada ya hiki kilichotokea na mtu kupoteza kidogo mambo, kuhamishwa, itakuwa
Inaweza ikawa imetukumbusha kwamba
anayetakiwa kusema sasa hivi kwa hiyo ni nani? Haya, safi, umekuja. Kwa sasa hivi anayetakiwa kulisemea hili ni nani?
taarifa ya mwisho clear yenye matukio yote ya hiyo imetoka jeshi la polisi.
Kwa sasa hivi tu
Tusikilize jeshi la polisi. Kwa sababu jeshi la polisi liko Wizara ya Mambo ya Ndani, liko chini pale. Kwa naamini ndio hao hao, taarifa ikitoka maana yake itakuja jeshi la polisi, tutaipata.
Nimesema hivyo kwa sababu pia mambo ndani pia kuna viongozi.
Kuna viongozi ndio nilikuwa nasubiri hiyo, na watu wameanza kuuliza waziri vipi?
Kwa sasa hivi tupokee taarifa Jeshi la Polisi Tanzania.
Aseme kitu. Ndio.
Swali la pili wanauliza watuhumiwa ni maafisa wa jeshi lipi?
Na watuhumiwa?
Jana nimeona kwenye maelezo wanaeleza wapo wa nani?
Magereza.
Magereza.
Ah.
Wapo wa magereza kadhaa
Okay.
na wa jeshi lingine ndo waseme ni jeshi gani, lakini wanasema maafisa wa jeshi.
Ningempata mwandishi aliyehudhuria mahakamani, alikuwepo Daniel, ningempata ningemuuliza mahakamani, kwa sababu jana ndo alikuwa anaenda kusomewa mashtaka kwa mara ya kwanza. Waga wanataja mtuhumiwa, umri na kazi. Exaudi Mtei mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Goba, mkulima.
Of course.
Kazi ya mkulima.
Umeelewa?
Mkate si anapatikana?
Ndio hicho maana nimekwambia.
Hata saa 2 utampata kule.
Jibu la hii ya pili kwa mkate.
Talitafuta kwa mkate.
Lakini kuna chombo kimoja niliona kilitaja.
Ndio mimi niliona jana.
Uliona Chenye kilitaja. Sasa hicho tunaogopa. Yaani kila kitu mtu unaogopa kwa sababu hujui hichi cha wapi, hiki ni cha. Basi sasa taarifa, ripoti ya mahakama, kwa sababu mahakamani sasa hivi kule tumesema hatutakugusa, lakini tutaendelea kuiripoti na soon tutajua tu hizo zote.
Na
Sawa. Swali linalofuata, watuhumiwa katika tukio walikuwa watano. Je, huyo mwingine ni nani na yuko wapi?
Wa sita. Wa sita manake.
Wa sita?
Wanasema wamekamatwa wanne kwenye idadi ya, yani wanasema wamekamatwa wanne kati ya sita wanaotafutwa.
Ah.
Lakini wabobezi wa kuzoom video wameona watu watano pale.
Ah. Ah, yani wanaouliza ni wale waangalia kwenye video.
Sisi wote tulioangalia, na wewe pia si umeangalia?
Ah, mimi sijaona kwa sababu walisema
We Sam.
mmekatazwa.
We ndio likataza,
So
Na kila mtu
lakini
wamesema
amekataza.
nakwambia sasa.
nyinyi, kwani mia, unajua pia imenishangaza kwa sababu mimi nimeona watu wanalalamikia hilo swala. Sasa mimi nikajiuliza, kwa hiyo watu walitaka kuhakikisha ili haki itendeke ama yani wanataka waone ili nini yani?
Watu wanataka kujiridhisha. Sikiza, haya maswali ambayo LHRC wanajiuliza sio wao, yaani ni jicho la
Wameona.
Ni watu.
jamii. Ndio maana nimekuambia ningekuwa na muda mwingi ningesoma kule kwenye mitandao, pia watu wanajiuliza hivyo.
Watu wameuliza mengi.
Sikiliza, ndipo swali jingine, binti alilazimishwa kuomba msamaha, kumuomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Ukipita kwenye mitandao pia watu wanauliza yuko wapi, ni nani?
Afande.
Hiyo swala muhimu.
Nadhani hilo ni swali ambalo litapata majibu sahihi sana ndani ya kesi.
Wanajiuliza sana.
Yaani watuhumiwa si wanne wapo?
Huyu binti atakuwa mlalamikaji.
Shahidi wa kwanza upande wa jamhuri.
Watuhumiwa si wanne wapo? Maana watuhumiwa watakuwa wanaulizwa kwamba
Shahidi nani ni jamhuri?
Jinai yote ni ya jamhuri.
ehe, mlitumwa na afande gani?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajasema.
Mliokuwa mnamuita afande ni nani? Watasema.
Unadhani
Kama hawajasema. Ya kama wamesema basi tunamhitaji tumuone afande.
wewe
Asante, asante Sam.
unajua maana polisi kuhoji?
Asante Sam. Mambo ya walivyohoji na mahakamani ni mahakama.
Tusubiri mahakama.
Swali la tano. Mhanga yuko salama katika mikono ya wanaomhukumu kuwa kama alikuwa anajiuza? Hili naona limewazidi umri. Sawa.
Yaani mhanga alipo yule binti.
Kwa sababu taarifa ile iliyotoka pale
Yule anaitwa mhanga, anaitwa mwathirika.
Na ukisoma mapendekezo ya hiyo taarifa ya LHRC mwisho kule walikuwa wanaomba ahudumiwe na chombo kingine ambacho hakipo kabisa kwenye tuhuma hizi.
salama.
Yani unajua ukisoma hiyo watu wanasema afande, inawezekana afande ametoka jeshi la polisi, sasa kwa nini wanamshikilia tena yeye huyo binti tena? Wampe chombo kingine ambacho hakihusiki na hii kesi kabisa ndio kimpatie huduma ya kisaikolojia. Sijui, lakini
Mtu kama anajiuza inahalalisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa?
jeshi la polisi washasema hiyo kauli haikuwepo, haikuwa ya jeshi, basi haikuwa ya polisi, ishajibiwa, haikuwa ya jeshi la polisi.
Hiyo ishajibiwa,
Swali jingine, kuwa mlevi na mvuta bangi ni kinga dhidi ya uhalifu?
Hapana. Hapana.
Swali
Hizo zinapita kwenye kauli ya RPC ambazo polisi wameshasema hazikuwa za jeshi la polisi.
lingine, kwa kutajwa afande bila kusema ni afande wa jeshi gani, je, polisi hawana mgogoro wa kimaslahi na hili shauri?
Hilo swali, hilo swali.
Lakini pia lazima tafsiri baadaye itoke kwamba walikuwa wanamaanisha afande nini, afande nani, afande wa aina gani.
Hapana.
Au unaweza kuta kama sisi tunavyoitana mtaani, bosi.
Afande, bosi, afande.
Kuna afande mwanamuziki.
Mtani tunaitana paka askari sasa.
Ila hapo sasa msifikishe huko. Mnaitana nyinyi hadi askari.
Unajua kuna wanamuziki wanaitana hadi inspector.
Mtani tunaitana paka askari.
Kwa mnataka mtoe kwenye tracks.
Hatusemi kwamba asitafutwe huyu afande. Hatusemi kwamba asitafutwe afande.
Mnataka kutoa kwenye track.
Lazima kwenye kesi watatuambia kwamba tulikuwa tunamaanisha afande huyu.
Kwamba ilikuwa ni mambo ya uafande wa kitaa.
Askari wangu.
Wewe watu wa Insta wako serious wewe kuliko unavyodhani. Ulifikia wewe sheria? Nenda utajua. Si mnasemaga kule
Saizi ukisoma unagundua watu kumbe wanajua ya mambo.
watu wanafahamu. Swali jingine ni taarifa ya polisi tarehe 9 Agosti ilisema upelelezi umekamilika na leo tarehe 19. Je, ni shauri hili litapelekwa mahakamani?
Jana lishapelekwa. Taarifa ilitoka asubuhi, wenyewe jioni wamepelekwa.
Ndio hiyo basi. Hii taarifa itoka asubuhi. Sasa maswali mengine yameshajibiwa. Basi ila maswali yalikuwa mengi na
Swali la kubwa hapo ni la afande. Kwa sababu kunaonekana kuna mtu mmoja ambaye ndio anaonekana ndio champion wa tukio. Alafu yeye hayupo. Au taarifa zake hazitoki sana kwamba ni nini kinaendelea, kwa sababu kama binti alirekodiwa akiwa anasema kabisa kwamba akiwa anaomba msamaha, anamuomba mtu msamaha ambaye amewatuma wale wajafanye hivyo, maana kuna champion ambaye yuko pembeni kabisa ambaye yeye ndio amesuka huo mchezo, ambaye naamini ndani ya kesi, mimi naamini ndani ya hii kesi, si siku tano mfululizo hizi, ndani ya hizi siku tano utampata afande.
Ndio. Ambaye ndo ameengineer hilo swala. Du.
Kama ni afande kweli ama ni afande mtu utampata.
nilipenda jana mjadala uliokuwa unazungumza kuhusu mambo ya ushahidi itakuwaje na nini. Niliona kwenye group moja watu wajadili.
Do.
Nikakumbusha kwamba ushahidi wa video pia unatumika mahakamani.
Kweli una nguvu. Una nguvu sana.
Kwa hiyo nani?
Kwenye dunia sasa hivi
Hivyo hivyo ulivyo.
Kwa hiyo hakimu atawekewa.
ushahidi wa video una nguvu. Wanasema wanakaa wanaangalia.
Wanawekewa chumba maalum.
Na wakati mwingine inakuwa public, tunaangalia kwenye vyumba.
Public mnakaa mnatazama.
Sema kwa mfano kuna mahakama
Hii mahakama iko mkoa gani?
hii kesi shauri Dodoma.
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 Inasikilizwa na leo?
Siku 5 mfululizo.
Okay.
5 mfululizo mpaka iishi.
Tufanye mpango.
Kwa mahakama ikitaka kujiridhisha au upande mmojawapo ukitaka kujiridhisha kwenye hili, wanaweza pia kutumia. Na nasema hii kwa sababu kuna changamoto kidogo hapo, japo watatusaidia. Sawa? Watatusaidia watu wanaojua haya mambo. Au ngoja tuache, nitaingilia upelelezi.
Nataka kusaidia nini?
Nataka nizungumze lakini nimeona naingilia mahakama.
Wewe utaongea kwa mujibu wa maswali uliouliza, sio mbaya.
Najidhibiti.
Yaani kwa mujibu wa maswali hayo kuna jambo hapo inabidi tulipate sisi.
Yaani nitaka kusema tu kwamba general ushahidi unaweza kubebwa na vitu vingi mbali ya ile nafahamu kwenye kubakwa, kwenye kulawitiwa, ushahidi ule kutoka kwenye ripoti ya daktari kuthibitisha kwamba ameingiliwa, aliingiliwa kinguvu, kaumia hivi na hivi, huo una nguvu.
Ndio huo unathibitisha.
Lakini kwenye mazingira ambayo ushahidi kama huo haupo, tunasemaga mara nyingi mtoto akibakwa usimuogeshe kwa sababu unakuwa umeua ushahidi.
Shahidi.
Lakini huwa haimaanishi kwamba tayari kashaogeshwa ndo kesi imeisha. Hapana. Ndio maana mahakamani ziko pande mbili, wote kila mtu atakuwa anatoa, huyu mwenye upande wa jamhuri kwa sababu ni jinai atakuja na mawakili wake, watakuja na vielelezo vyao kwamba sisi tunaona hawa watu wakutwe na hatia kwa sababu ya ushahidi 1 2 3. Shahidi wetu namba 1 ni huyu hapa, pengine ni muhanga au vile ambavyo mawakili upande wa jamhuri wataona kwenye hili shauri au kwenye hilo shauri kwa mfano. Na kama vielelezo vitahitajika zaidi ya video pia vinaweza kupatikana.
Vinaweza kupatikana ndio.
Maswali ya kujiuza yanaweza kuibuka na yanaweza kujadilika. Kwa nini? Kwa mashahidi wapi? Yaani tutegemee mambo makubwa. Lakini kwa kifupi tu, kwa dakika moja hii, najua sisi kama public si ndio sisi?
Makubwa.
Ndio umma.
Ndio.
Tupunguze pressure kwenye hili.
Okay.
Tuna disturb mahakama.
Ila pia tupongeze baada, yani tupongeze nguvu ile pressure watu waliokuwa wakipiga.
Amna. Hii pressure ni pressure.
Pressure imetusaidia, kesi imefika mahakamani. Sasa nachokisemea mimi sasa hivi tayari tumesha hukumu.
Tutulie sasa,
Tujaribu kuwa,
tujitahidi kupokea baadhi ya mambo ambayo huenda tutakuwa tunafikiria afu hayatatokea.
sababu hapa tunamuhimili, tunauamini unaitwa mahakama. Sasa tuamini mahakama itatenda haki na tutaiona.
Tuuachie sasa. Usiwe wewe ni mahakama kichwani kwako.
Kesi ikishaisha pale, ndio maana kuna hatua uoga za kufuata kwamba sisi kama wananchi, sababu hii kama jambo letu tunataka twende mahakama ya rufaa, tutaamua sisi. Lakini kwenye hili tujitahidi pia kujidhibiti.
Yaani tusubiri mahakama ifanye kazi, tusichanganye.
Na sio nyinyi tumezungumza hapa, hatutaki kuingilia mahakama. Sikiza. Tunarudi kwa jirani.
Tuondoke.
Sasa hivi.
Kutoka.
Mikocheni, Dar es Salaam.